Natumai baada ya sikukuu ya Pasaka na mapumziko ya muda mrefu, hamjambo. Karibuni katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2, ukiwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa.
Mimi ni Rose Mrutu.
Basi tuanze kwa muktasari kama ilivyo desturi.
Mwanze kufikiria kupunguza bei ya umeme.
Rais Magufuli ataka unafuu katika bei ya umeme, aiagiza Wizara ya Nishati.
Viongozi 7 wa Chadema waachiwa kwa dhamana mahakamani Kisutu.
Hatimaye Spika wa Bunge Job Ndugai arejea nchini baada ya matibabu ya miezi kadhaa India. Naam, Rais John Magufuli ameiagiza Wizara ya Nishati kuanza kuweka mpango wa kupunguza bei ya umeme ili ukidhi mahitaji ya matumizi na ushindani kama ilivyo katika nchi nyingine duniani. Pia ameziagiza wizara na taasisi za serikali kuacha kukwamishana na badala yake kujadiliana katika masuala muhimu ili kuleta ufanisi wa miradi, huku akiahidi kuhakikisha kuimarisha miundombinu ya jiji la Dar es Salaam. Rais Magufuli alizungumza hayo wakati akizindua awamu ya pili ya mtambo wa kuzalisha umeme kwa nguvu ya gesi wenye uwezo wa kuzalisha megawati 240 uliopo Kinyerezi, Dar es Salaam. Upendo Michael anatufahamisha zaidi.
Hili ni eneo la Kinyerezi jijini Dar es Salaam ambapo ndipo ilipo mitambo ya kufua umeme, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefika hapa kuzindua mtambo wa kufua umeme wa Kinyerezi tu ambao ina uwezo wa kuzalisha umeme megawati 240, ambapo amesema kwa sasa nchi ina umeme wa kutosha, lakini akaagiza mamlaka husika kuhakikisha kwamba wanaenda kuangalia njia mbalimbali za kuhakikisha kuwa umeme unapungua bei.
Tunatambua kuwa umeme wetu tunaouza bei yake bado iko juu, bado iko juu ukilinganisha na nchi zilizoendelea. Hivyo ni vigumu hata kuwa na mashindano katika uwekezaji. Kwa hiyo lengo la umeme kutoka megawatts 1500 tulizonazo sasa hivi, miradi hii yote ukijumlisha na Stiegler's Gorge zitafika almost 5000. Zikishafika huko na umeme huo tunauzalisha sisi wenyewe, ni lazima sasa tutawabana Wizara ya Nishati muanze kufikiria kupunguza bei ya umeme. Huwezi ukawa na megawatts hizo zote zinazalishwa nchini kwa malighafi zinazotokana na Watanzania, halafu umeme tuendelee kununua kwa bei ya juu. Muanze sasa kuanza kufikiria namna ya kushusha bei.
Pamoja na mambo mengine, Rais Dr. John Magufuli amezitaka taasisi za umma kuhakikisha wanashirikiana ili kuendeleza miradi ambayo inafanyika hapa nchini kumalizika kwa wakati, kwa sababu miradi mingi imekuwa ikikwama kutokana na kukosekana kwa ushirikiano baina ya taasisi moja na nyingine.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Dr. Tito Mwinuka amesema kuwa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika kuendeleza miradi ya umeme, jambo ambalo linasababisha kushindwa kumaliza kwa wakati, ikiwa ni pamoja na kutozwa kodi kubwa ya vifaa hivyo, hivyo kuwa chanzo cha kupanda kwa bei ya umeme.
Katika kutekeleza ujenzi wa miradi ya umeme kwa ufanisi mkubwa, hasa kwa miradi inayofadhiliwa na serikali, tunapendekeza gharama za kodi, yani VAT, tozo za TANROADS na michango ya njia ya reli, yani Railway Development Levy, kwa ajili ya vifaa vya ujenzi wa miundombinu ya umeme zisamehewe ili kulipunguzia shirika gharama kubwa ambayo inasababisha gharama za miradi kuwa kubwa na hata kuchelewesha ukamilishaji wa miradi.
Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, watendaji, machifu executive, wenye viti wa bodi, msiogope kuwasiliana ninyi kwa ninyi. Hakuna sababu ya miradi mikubwa kama hii inakwama Kwa sababu tu mmeshindwa kupata kibali cha TANROADS au mmeshindwa kupata kibali cha maji.
Mbali na umeme, Rais Magufuli ameweka bayana miradi mingine ambayo ipo mbioni kutekelezwa katika jiji la Dar es Salaam ili kuwa jiji bora zaidi.
Serikali imepata mkopo kutoka Benki ya Dunia wenye thamani ya shilingi bilioni 660 ambazo zitatumika kujenga barabara zenye urefu wa kilomita 210 kwa Dar es Salaam. Masoko itatumika pia kujenga stendi ya mabasi pamoja na mifereji mikubwa ya kilomita 40 ikiwemo katika bonde la Msimbazi. Tunataka swala la Msimbazi liwe ndoto.
Kwa upande wake, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amezungumzia miradi mbalimbali ya umeme ambayo wanaitekeleza katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Hapa Kinyerezi tunao miradi mingine mikubwa miwili. Itakuwa Kinyerezi namba 3 itakayozalisha umeme megawati 600 kwa ujumla wake, lakini itatekelezwa katika awamu mbili. Lakini pia kutakuwa na Kinyerezi namba 4 itakayo pia kuzalisha umeme megawati 420. Kwa Mheshimiwa Rais, kuja kufikia miaka mitatu minne ijayo, eneo la Kinyerezi peke yake litakuwa na uwezo wa kuzalisha umeme jumla ya megawati 1692.
Baada ya rais kumaliza zoezi la uzinduzi huo, tumezungumza na baadhi ya wananchi ili kujua ni kwa namna gani walivyopokea kauli ya rais kutaka bei ya umeme kupunguzwa.
Nimependa sana hiyo kauli kusema kwamba gharama za umeme zishuke, na kweli gharama za umeme zikishuka ni faida kwetu sisi watumiaji.
Rais wa Watanzania wote aliangalie hili kwa ukaribu zaidi. Tunaumia wananchi.
Mtambo wa gesi wa Kinyerezi tu umegharimu jumla ya shilingi bilioni 758 kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Japani, ambapo kati ya hizo Tanzania imetoa shilingi bilioni 158. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Viongozi saba wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameachiwa kwa dhamana na mahakama ya Kisutu baada ya kukamilisha masharti ya dhamana hiyo, ikiwa ni pamoja na kukubali wito wa kuripoti kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam kila Ijumaa. Viongozi hao wa Chadema ni mwenyekiti Freeman Mbowe, katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu Bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 9 yakiwemo ya uchochezi ya uasi na kufanya mikusanyiko isiyo halali, na kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 16 watakaposomewa maelezo ya awali. Temaluge Kasuga anatusimulia zaidi.
Hapa ni nje ya mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Kama inavyoonekana, hali ya hewa ni ya mvua, lakini tayari mahakama hii imeweza kuachia huru viongozi saba wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada tu ya kutimiza masharti ya dhamana ambao walikuwa wamepewa. Na masharti ya dhamana ilikuwa ni kusaini bondi ya milioni 20, lakini kuwa na wadhamini wawili kila mmoja. Lakini pia watakuwa wanaripoti kituo cha polisi cha kati jijini Dar es Salaam kila wiki siku ya Ijumaa. Na katika mahakama ile ulinzi ulikuwa wa kutosha, ulikuwa umeimarishwa ndani na nje la maaskari kuhakikisha usalama unakuwepo. Lakini wanachama pia walijitokeza kama walivyojitokeza wiki iliyopita siku ya Alhamis wakiimba nyimbo za chama na kadhalika. Na ikumbukwe tu kwamba siku ya Alhamis viongozi hao walishindwa kufika mahakamani hapa kuweza kukamilisha dhamana yao kutokana tu na taarifa ambayo ilitolewa na maafisa wa magereza kwamba gari ambayo lilitakiwa kuwafikisha hapa lilipata hitilafu, lakini viongozi hao leo wameweza kufika.
Awali, kabla ya kupewa dhamana, washtakiwa walisomewa upya hati ya mashtaka baada ya wakili wa serikali Faraja Nchimbi kumwongeza Halima Mdee katika kesi hiyo, hivyo kuongeza mashtaka na kufikia 9 kati ya 8 ya awali. Lakini pia upande wa serikali ulipinga kupewa dhamana kwa Halima Mdee kwa sababu kabla ya kufikishwa mahakamani alikuwa ameshapewa dhamana na polisi, lakini hakukidhi masharti kwa kushindwa kutii wito wa kuripoti polisi. Wakili wa serikali akaeleza kuwa ana hofu hata akipewa dhamana ya mahakama hatatimiza wajibu wake kwa kuripoti kituo cha polisi Dar es Salaam kila Ijumaa. Lakini hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Wilibard Mashauri ameiambia mahakama kuwa polisi na mahakama ni taasisi tofauti. Halima Mdee alikamatwa na polisi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Aprili mosi mwaka huu akitokea Afrika ya Kusini. Mapema asubuhi kabla ya dhamana hiyo kutolewa, nje kidogo ya mahakama, wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wakipaza sauti zao kuhusiana na kupatikana kwa dhamana ya viongozi wao. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Wakati huo huo, msemaji wa Chadema Tumaini Makene amesema mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, ambaye leo alifika kutii wito wa kuripoti kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam, anashikiliwa na polisi kituoni hapo. Makene amesema watu wengine 27 wakiwemo wafuasi wa Chadema waliokuwa nje kidogo ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakati kesi ya viongozi hao ikiendelea, nao wamekamatwa na polisi na wanashikiliwa katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam, ingawa wamedai kutotambua kosa lao.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo limepitisha azimio la kuridhia makubaliano ya Paris chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, ambapo serikali imetakiwa kuhakikisha fedha za miradi zinapatikana kwa wakati, huku wabunge wakishauri serikali kuanzisha vyanzo vyake vya ndani badala ya kusubiri fedha za miradi kutoka kwa wafadhili. Mkataba huo uliafikiwa mwezi Disemba mwaka 2015 jijini Paris, Ufaransa, ambapo mpaka sasa nchi 195 zimesaini mkataba huo, huku nchi 175 zikiridhia, ambapo Tanzania iliusaini Aprili 16 huko Marekani na kuifanya kuwa nchi ya tano katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuridhia. Estabela Malisa ana taarifa zaidi juu yaliyojiri leo bungeni katika kikao cha kwanza cha mkutano wa 11.
Leo katika bunge hili tulianza basi na kiapo cha uaminifu cha wale wabunge wawili kuapa.
Mimi Dr. Godwin Oloyce Mollel naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Lakini ilisemekana umeshapata na kichana, umerudishwa kwenu na unaendelea na matibabu huko, labda ni ulikuwepo huko na ndio umerudi sasa kwa ajili ya kuja kuapa tu.
Na washangaa sana wenzangu wanapotazama swala la kuumwa mtu kama ni mtaji au kama ni kukomoka, wakati kuumwa ni maumbile. Lakini mimi ninachoshukuru tu Mwenyezi Mungu amenistiri pamoja na udhaifu wangu mnyonge, lakini amenistiri, amenilinda mja wake. Tangu tumemaliza uchaguzi sijawahi kuumwa hata homa.
Niwaambie watu wangu wa Siha, yale yote ambayo tumeyazungumza yanakwenda kutekelezeka.
Kikao hichi cha bunge vile vile kilikuwa kina uchaguzi wa wenyeviti wa bunge watatu, ambapo uchaguzi huo walipendekeza majina ya watu watatu ambao na watu wote hao watatu wamepita kuendelea na awamu nyingine ya uwenyekiti wa bunge, akiwemo Zungu, Chenge pamoja na Najma. Azimio la bunge kuhusiana na mkutano uliofanyika kule Paris chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi na wenyewe nao umepita.
Kambi Rasmi ya Upinzani inaitaka serikali kuhakikisha kuwa fedha zinazopatikana zinaelekezwa katika miradi ya vipaumbele na yenye manufaa kwa nchi, na vile vile kuwepo usimamizi madhubuti wa matumizi ya fedha hizo ili kuepuka ufisadi.
Ilivyopangwa na litakavyojadiliwa, sioni kama tumelipa thamani hiyo au uzito huo ambayo inalo. Ni kitu kikubwa sana, ndio kinagusa maisha yetu.
Basi tuombe kwenye mabadiliko ambayo yatakayofuata mbeleni katika haya maazimio, tusisitize sana kwenye nchi ambazo zinachangia sana katika uharibifu na kuleta joto duniani, viweke vipengele ambavyo vitahakikisha kwamba wanatekeleza utoaji wa fedha kwa ajili ya nchi zinazoendelea.
Waziri mwenye dhamana ya mazingira January Makamba akabainisha majadiliano bado yanaendelea na tayari serikali imeweka mipango madhubuti katika matumizi ya mkaa na kuni.
Na tayari maelekezo yametolewa kwenye Wizara ya Nishati na Madini kutunga sera mpya ya nishati ya tungomotaka, yani biomass policy, ili tuwe na mwongozo wa namna gani tunapata nishati ya kupikia.
Baada ya kupitishwa azimio hilo, basi bunge limeahirishwa mpaka Aprili 4 ya mwaka huu, ambapo kikao cha pili cha bunge la 11 litaendelea hapa mjini Dodoma. Estabela Malisa, Azam News, Dodoma.
Wakati huo huo, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai Amerejea nchini leo kutoka India ambako alikwenda kwa matibabu zaidi. Spika Ndugai amekuwa nchini humo kwa miezi kadha na hivyo kukosa kikao cha bunge kilichopita cha mwezi Januari. Hali kadhalika amekosa vikao viwili vya kamati vya mwezi Januari na kingine cha mwezi huu ambapo bunge linaendelea na vikao vyake vya kujadili bajeti ya mwaka ujao wa fedha 2018-2019.
Naam, unaendelea kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hilary. Kurejesha mwili wa Mtanzania aliyeuawa nchini Uingereza zaendelea. Ukatili mpya kwa wenye ualbino wabainishwa, wanyolewa nywele na kukatwa kucha. Katika baadhi ya mikoa ya kanda ya Ziwa kumeibuka mbinu mpya za ukatili na mauaji dhidi ya watu wenye ualbino, ambapo sasa inadaiwa baadhi yao wamekuwa wakinyolewa nywele na kukata kucha kwa imani za ushirikina, huku wanaofariki dunia wakizikwa ndani ya nyumba zao kwa uficho kuhofia kufukuliwa kwa makaburi yao. Hayo yamebainishwa na mwanaharakati wa kutetea haki za wenye ualbino Josephat Tona alipozungumza na wanahabari mkoani Mwanza. Innocent Alois anatueleza zaidi.
Hadi kufikia mwaka 2015, takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa takribani watu 75 wenye ualbino wameuawa nchini Tanzania, 56 wakinusurika vifo na 11 wakipata ulemavu wa kudumu.
Sheria ichukue mkondo wake kwa haraka zaidi.
Kesi 5 tu ndizo zilizotolewa hukumu mahakamani kati ya 11 zilizofunguliwa katika matukio 120 yaliyopata kuripotiwa nchini.
Sasa hivi tumetoka kule kuvamia na kuchukua viungo. Imeibuka tena sirika nyingine ambayo kule Tarime mtoto wa miezi 7 aliweza kunyolewa nywele zake na kukatwa kucha zake.
Hii ni mbinu mpya baada ya kudhibitiwa kwa mauaji, lakini suala la albino wanaofariki kuzikwa ndani ya nyumba linaonekana si jambo la kawaida.
Tumeona kule Bukombe wiki iliyopita mtoto mwenye ualbino alipofariki amezikwa ndani. Ni masikitiko makubwa ambayo tunayaona Tanzania. Tunahitaji pia hapo debate. Kwa nini hili swala la kuzika ndani ndio linataka kuwa kipaumbele?
Mila potofu na uelewa mdogo wa jamii vinatajwa kwa kichocheo cha matukio hayo.
Ni lazima tutumie nguvu za ziada kuyaondoa.
Aidha, inaelezwa kuwa matukio haya ni katika nchi 26 barani Afrika, ambapo wanaharakati kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni wanatarajia kupinga vitendo hivyo kwa kuupanda mlima Kilimanjaro.
Na lengo la kupanda mlima huu kwanza ni kuendelea kuongeza uelewa juu ya masuala ya watu wenye ualbino, kuionyesha dunia kwamba hakuna tofauti kwenye ngozi yetu.
Zoezi hilo linaratibiwa na taasisi ya kimataifa ya kutetea haki za albino Josephat Torner Foundation Europe. Litafanyika tarehe 21 na 28 mwezi wa 9, likiwa na kauli mbiu isemayo kuvunja ukimya katika kilele cha Afrika. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Naam, sasa basi wakati umewadia wa kupata utabiri wa hali ya hewa na tunaungana na Jamal Hashim ili kuweza kujua utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Jamal, leo Dar es Salaam kuna baadhi ya maeneo yalipata mvua kubwa. Tutarajie nini katika utabiri huu unaofuata?
Ukumbuke huu ni msimu wa mvua za masika na mvua hizi zitanyesha mpaka msimu huu uishe. Hivyo maeneo mengi yataendelea kupata mvua. Tunawasihi tu watazamaji wetu kuendelea kufuatilia utabiri huu wa hali ya hewa ili kuona kwa namna gani maeneo yao hali ya hewa itakuwaje. Naam, na sasa karibu katika utabiri wenyewe wa hali ya hewa kwa usiku huu ukiletwa kwako na mimi Jamal Hashim. Matarajio yetu ni kwamba maeneo mengi ya nchi tunatarajia kuwa na hali ya mvua, maeneo machache tu yatakosa mvua, na haya yanajionyesha katika Maeneo haya ya Ziwa Victoria tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi, wakati magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma na Tabora tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Maeneo machache yatakayokosa mvua ni mji wa Singida pamoja na makao makuu ya nchi yetu ambapo bunge limeanza leo. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 10. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bughudha kwa wasafiri na hali kadhalika wavuvi. Hapo kesho sasa, matarajio yetu ni kwamba maeneo mengi hapo kesho tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi, isipokuwa tu maeneo haya ya pwani ya kaskazini patakuwa na hali ya mvua kubwa zikitarajiwa kunyesha kwa muda mfupi, wakati ukanda wa Ziwa Victoria tukitarajia kuwa na nyanda za juu kaskazini mashariki tutakuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana, patakuwa na ngurumo za radi, patakuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Ukanda wa Ziwa Victoria tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua katika maeneo haya yote, huku pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Magharibi mwa nchi yetu tukitarajia kuwa na hali hiyo hiyo, hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Wakati katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale, tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo. Tunasisitiza kwamba muendelee kufuatilia utabiri huu. Mvua kubwa zinatarajiwa kunyesha katika baadhi ya maeneo ya Ziwa Victoria. Maeneo yote yaliyobakia haya ni patakuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo, isipokuwa maeneo haya ya Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa vikinyesha. Hivyo wakazi wa maeneo hayo wanapaswa kuchukua hatua stahiki. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, endelea kufuatilia tabiri hizi. Alamsiki, hadi wakati mwingine. Kwako Charles.
Naam, ni utabiri wa hali ya hewa na Jamal Hashim, asante sana. Kama angalizo linasema mvua kubwa zinatarajiwa kunyesha. Ni vifupi, wakati huu ni wa
Kunyesha kwa vipindi vifupi.
Chaza mpira unaokuja mlango. Simba wanaandika bao la kwanza.
Katika mshike mshike viwanjani usiku huu, klabu ya Simba yapata ushindi wa bao 2-0 ugenini na kujikita kileleni kwa alama 49.
Mavugo, Mavugo, hatari!
John Bocco awa shujaa kwenye mchezo huo.
Yule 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 John Raphael Bocco.
Timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars kesho kibaruani dhidi ya Shepolopolo kuwania kufuzu kushiriki kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake.
Kikubwa tumejiandaa kesho kwa ajili ya kushinda mechi. Tumeshakutana na Zambia zaidi ya mara tatu na tumewafunga nao wametufunga.
Na rais wa klabu ya Olympiacos ya Ugiriki Evangelos Marinakis awalima faini wachezaji wa timu yake.
Wazazi lawamani kwa kukithiri watoto ombaomba katika baadhi ya mikoa. Na halmashauri ya Tanga yalalamikiwa na wafanyabiashara wa mapapai.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Familia ya Leila Maliki maarufu kwa jina la Ndaya aliyeuawa kwa kuchomwa visu na mumewe huko Uingereza imesema bado inaendelea na taratibu za kurejesha mwili wa mtoto wao kwa kushirikiana na Watanzania wanaoishi Uingereza. Akizungumza na Azam News kwa sharti la kutopigwa picha, mama mzazi wa marehemu aitwaye Hidaya Mtumwa maarufu Hidaya Pepe Kalle amesema kuwa taratibu hizo zitakapokamilika ndipo watajua ni lini hasa mwili huo utarejeshwa nchini. Mama Hidaya, mwenyeji wa mkoa wa Arusha, alijipatia umaarufu mwanzoni mwa miaka 1980 1990 baada ya kuimbwa kwenye moja ya vibao vya mwanamuziki mashuhuri kutoka Kongo, hayati Pepe Kalle. Ameiodokeza Azam TV kuwa tayari mamlaka nchini Uingereza zimekwisha ufanyia uchunguzi mwili wa mwanawe. Ramadhani Mvungi amefika nyumbani kwa Mama Hidaya.
Punde tu hapa nimetoka kuzungumza na mama wa Leila, marehemu Leila ambaye bado mwili wake uko nchini Uingereza, Mama Hidaya maarufu kama Hidaya Pepe Kalle hapa katika eneo la Kaloleni katikati kabisa mwa jiji la Arusha. Lakini Mama Hidaya amezungumza na mimi kwa sharti la kuto kupigwa picha, akiwa anasema kwamba bado hajawa tayari kwa sababu hivi sasa bado hawajapata taarifa kamili za ni lini mwili wa Leila unaweza kuletwa hapa nchini Tanzania. Lakini kubwa ni kwamba kwa hivi sasa familia imenidokeza kwamba ziko taratibu mbalimbali ambazo zinafanyika kutuma baadhi ya nyaraka ili mwili wa marehemu Leila uweze kuletwa hapa nchini, na pengine huenda siku ya kesho sasa tukajua ratiba kamili ya kuletwa kwa mwili wa Leila, lakini pia maziko ya binti huyu wa Kitanzania ambaye aliuawa nchini Uingereza. Na kama tunavyoweza kushuhudia hivi sasa hapa, baadhi ya waombolezaji wanakuja nyumbani hapa kutoa salamu zao mbalimbali, lakini Mama Hidaya anaonekana ni mwenye huzuni nyingi, lakini pia akiwa na uchovu mwingi, kwa hivyo ni muda mwingi ambao anaonekana akiwa ndani kwake, japokuwa nimeweza kumshawishi kwa namna tofauti aweze kuzungumza japo kidogo, lakini amesema hawezi kufanya hivyo kwa leo. Pengine kesho majira ya saa 10 jioni anaweza kutoa taarifa zaidi tuweze kupata kile ambacho Watanzania wanasubiri kusikia kutoka kwa mama huyu. Kwa taarifa zaidi tutawafahamisha kwa kadri ambavyo tutakuwa tunazipata kutoka hapa nyumbani kwa kina Leila. Mimi ni Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Na leo nilizungumza na Joe Warioba, huyu ni mkazi wa South London, kujua kinachoendelea kurejesha nyumbani Tanzania mwili wa Leila.
Jitihada zinazoendelea sasa hivi kama mila na desturi za Tanzania jaribu ku raise funds kwa ajili ya kusafirisha mwili wa marehemu nyumbani Arusha kwa ajili ya mazishi.
Na mwitikio ukoje hivi sasa wa watu kuchangia?
Online fundraising, GoFundMe, ambako ndio michango inakoingia kule. Kwa hiyo michango at least mpaka sasa hivi nafikiri kule kwenye GoFundMe iko kama paundi 5,000 plus. Alafu upande wa pili tena Bwana Malik ambaye ndio mjomba marehemu kama nilivyoeleza hapo awali ametoa akaunti yake ya Barclays ambayo sina uhakika ni kiasi gani imekwishaingia kwenye akaunti yake, lakini so far kwa sababu tuko karibu kwa ajili ya kukusanya information kutoka kwa diaspora wanao contribute na familia ya marehemu, nafikiri tutajua ni kiasi gani mpaka hapo baada ya leo jioni.
Mmewalenga pia watu ambao si lazima wako Uingereza tu, kuna taarifa ambazo kwa Watanzania ambao wako sehemu zozote zile kuweza kusaidia kuchangia.
Tumefanya hivyo baada ya msiba ulipotokea, kupitia namba zangu za mkononi kwamba niwasaidie kutangaza, kwa sababu hii tu ni kwa sababu tu wiki mbili zilizopita kuna mwenzetu alifariki Reading, na ndani ya siku 5 michango ilikuwa mizuri sana na tukaweza kumsafirisha. Kwa hiyo hiyo ikawavutia upande wa marehemu kwamba hawakujua jinsi gani wanaweza kufikisha information zao kuweza ku raise funds kwa ajili ya repatriate mwili wa marehemu.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Na hivi sasa kama ambavyo tuweza kushuhudia Jumapili iliyopita, Kupitia chaneli ya Sinema Zetu imeandika historia mpya kupitia tuzo za Sinema Zetu ambazo zilitolewa siku hiyo ya Jumapili katika tamasha la kimataifa la Sinema Zetu. Na hapa studioni tunaye Zamaradi Nzoa ambaye ni mratibu wa tuzo za Sinema Zetu. Kwanza napenda kukupa hongera wewe na wengine wote.
Shukran. Shukran.
Na baada ya hapo tungependa kufahamu ni vigezo vipi ambavyo mlivitumia katika kuwapata hao washiriki.
Okay. Kwanza kabisa nipongeze wafanyakazi wote wa Azam TV. Ilikuwa ni kazi kubwa ambayo tulishirikiana wote kwa pamoja. Na moja kwa moja niende kusema kwamba vigezo ambavyo tumevitumia, cha kwanza lazima ufuate sheria na kanuni za serikali inavyosema katika mahusiano na filamu na matamasha. Na mojawapo ni kwamba filamu yote ambayo unaishindanisha lazima iwe na kibali cha COSOTA pamoja na bodi ya filamu. Kwa maana ile inakuhakikishia wewe mwandaaji uhalali wa umiliki wa ile kazi. Kwa sababu mimi naweza nikasema kazi ni yangu mimi, akaibuka Sara akasema kazi ni yake yeye. Lakini unapochukua kazi ambayo imeshasajiliwa COSOTA pamoja na bodi, inakupa wewe amani na pia go ahead ya kuendelea kuifanyia ile kazi kwenye mchakato wa tuzo. Kwa kigezo cha kwanza ni umiliki. Na wale ambao walikuwa wanamiliki kazi zao zinamilikiwa na wasambazaji, tuliwaambia walete barua. Walete barua kutoka kwa yule msambazaji ambaye inaonyesha kwamba amekubali hii kazi ingie kwenye tuzo. Lakini ilikuwa kuna changamoto. Sisi ukituletea barua, tulikuwa tunakagua ile barua kwamba hii, je, huyu msambazaji ambaye amesema amekupa kibali hii kazi iendelee kwenye tuzo. Ukimpigia simu anakuambia hapana, naona italeta tatizo, kwa sababu unakuta ile kazi imeuzwa kwenye media house zingine. Kwa tukajikuta kazi ambazo wamiliki karibia wawili walileta barua, tulivyowapigia simu kuconfirm kama kweli huyu msanii umempa hii kazi ailete, akasema hapana, nimeiuza kwenye media zingine, na yule mwenye media au mwenye kile chombo au ile chaneli amekataa isiingie kwenye tuzo.
Kwa hiyo ina maana inakuwa na haki miliki yake yule mwenye tuzo.
Ni haki miliki ya msambazaji wala sio yule muigizaji. Na changamoto ni kubwa kwamba wasanii wengi wakubwa hawamiliki kazi zao wenyewe. Kazi nyingi zinamilikiwa na wasambazaji ama tunaita executive producers. Na sisi tulikuwa tunashindanisha kazi ambazo unamiliki wewe. Nitoe tu mfano movie ya Wema Sepetu. Ile Heaven Sent ni movie ambayo Wema anamiliki mwenyewe, kwa sababu fomu yetu ukijaza inakwambia kabisa hii kazi huo unamiliki wewe na utuletee kopi ya COSOTA na kopi ya bodi ya filamu. Kwa sababu kopi ya COSOTA na kopi ya bodi ya filamu ndio inatupa sisi uhakika ya umiliki halali.
Aha, kwa hiyo nataka kuniambia katika hilo ndio maana wasanii wengi wenye majina makubwa hawakuweza kuonekana.
Ni kweli, kwa sababu huu mchakato hatujakurupuka. Mwaka jana mwezi wa 10 tulifanya kikao na wasanii wote Tanzania pale Lamada. Tulipita kwenye vyombo vyao vya shirikisho, lakini pia tulituma message, tulitangaza mpaka kwenye TV kuwaita na walikuja. Na walipokuja tulitoa mradi ama mchanganuo wa project unapoanza mpaka unapoishia. Wakatoa mawazo yao tukiwa na COSOTA na bodi ya filamu. Wakatoa mawazo yao nini kibadilike, tukabadilisha. Tulivyofanya uzinduzi na kuanza kusafiri mikoa 8 ya Tanzania, tuliwaita tena tukasema changamoto tulioikuta, kazi nyingi watu hawamiliki wao, kwa hiyo hawana vibali vya COSOTA na bodi. Hivyo Azam TV ikawaita wale ambao wanaomiliki halali, kama kweli unasema unamiliki filamu, tunakusajilia COSOTA na bodi ya filamu kwa gharama za Azam TV ili tuweze kuendelea na mchakato wa tuzo.
Mchakato wa tuzo, sawa.
Yes.
Na katika hayo yote ambayo umezungumza, mmejifunza nini katika tuzo za mwakani au mmejipanga vipi katika tuzo za mwakani?
Kama Azam TV na sinema zetu, kikubwa cha kwanza, hakuna changamoto ambayo ilikuwa kubwa na ina mkanganyiko mkubwa kama kwenye umiliki. Kwa kikubwa tulichojifunza na tunawasihi wasanii watengeneze filamu ambazo wanamiliki wao, lakini wafuate sheria ya nchi. Wakajisajili COSOTA pamoja na bodi ya filamu. Kama wewe hujasajili huko, sisi hatuwezi kuleta filamu yako kwenye tuzo, kwa sababu tunafanya kazi na COSOTA na tunafanya kazi na bodi ya filamu. Hivyo ilipelekea kuwalipia wasanii karibia 100 kwa Tanzania nzima. Tuliwalipia COSOTA pamoja na bodi ya filamu ili ziendelee kwenye mchakato, na vyeti tumewapa wanamiliki wao.
Wanamiliki
Tukakuta filamu nyingine mfano, natoa tu mfano, inasema kasajili mtu kwenye fomu yetu amejaza kwamba anamiliki yeye, lakini ukienda kuikagua COSOTA mmiliki unakuta ni Hashimu Ibwe, unakuta na wamiliki hawa wawili.
wawili.
Kwa sisi kama sinema zetu ama tuzo za sinema zetu, ulinzi wetu ama security yetu ilikuwa kwenye vile vibali vya COSOTA na bodi ya filamu, na tunajua mmiliki halali ni nani.
Kwa hiyo mwakani tutakuwa vizuri.
Tutakuwa vizuri kwa sababu ni elimu kubwa ameipata na imewapa changamoto wa wao kwenda kuingia sokoni na kufanya kazi zao kwa majina yao wao.
Nakushukuru sana.
Shukran, shukran, shukran.
Asante sana. Naam, ni Zamaradi Nzoa huyu ambaye ni mratibu wa tuzo za sinema zetu. Naam, wafanya biashara na wakulima wa mapapai katika halmashauri ya jiji la Tanga wameilalamikia halmashauri hiyo kwa kuwaondosha katika eneo la Central Bakery walipokuwa wakifanyia biashara yao kwa madai ya sehemu hiyo sio rasmi. Pamoja na malalamiko ya wafanyabiashara na wakulima hao wa kikundi cha Tasiko, halmashauri ya jiji la Tanga imeendelea kushikilia msimamo wao kuwa eneo hilo si rasmi, hali iliyoibua mvutano kati ya pande hizo mbili. Zaidi na Mariam Shedafa.
Wakulima hao wenye shamba la mapapai lenye ukubwa wa hekari moja wamesema kuwa toka wazuiliwe kuuza kwenye sehemu ya Central Bakery kwa sasa wanapata hasara kubwa, kwani papai zipatazo 500 wanazovuna kila baada ya siku 3 hawana pa kuzipeleka.
Lakini tangu tumeanza kuuza mapapai Central Bakery, hakuna papai lililooza, na tunapeleka ni mengi sana kuliko hayo tulikuwa tukipeleka masoko ya Mgandini na soko la Uzunguni.
Nilijaribu kufuatilia tatizo ni nini, nikaenda manispaa kama mara mbili mara tatu, wakaniambia pale sio sehemu husika. Lakini pia nilipoambia kwamba sehemu si husika, lakini kutokana na mazingira ya soko kubwa tunaweza tukauza na movement ya biashara kwa kubwa, tunauza papai hadi 700 800 kwa siku. Wao wakasema kwamba hiyo haijalishi, sisi tunachotaka kwamba mrudi sokoni.
Sasa ombi langu, naomba mkuu wa mkoa aweze kuingilia kati huu mgogoro kati yetu sisi na halmashauri ili tuweze kupata hitimisho ambayo itakuwa mwafaka baina yetu.
Nimezungumza na mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Tanga Mustafa Selebosi kuhusiana na malalamiko ya wakulima hao.
Haipelekei wala haitopendeza kuona kwamba mfanyabiashara unatoka huko ulikotoka unavamia eneo la wazi kwa lengo la kufanya biashara kwa kisingizio tu kwamba wewe ni mjasiriamali. Hiyo biashara kusema kweli katika halmashauri hatufanyi hivyo, isipokuwa kama wanaona kwamba wao wanavuna mapapai mengi na ni wajasiriamali wakubwa na sasa wanatafuta soko, wao waje waandike barua halmashauri ili sisi tuone kwamba ni wapi tunaweza tukatengea maeneo mengine rasmi, lakini vile vile maeneo yale yataendana kutegemea na master plan ya Tanga City.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.
Wataalamu wa saikolojia tiba nchini wamebainisha kuwa watoto wengi wanaoombaomba katika maeneo ya makutano ya barabara na mitaa mbalimbali, hususan kwenye majiji, wanajifunza tabia hiyo kutoka kwa wazazi wao ambao huambatana nao tangu wakiwa na umri mdogo, wakifanya shughuli hiyo isiyo rasmi ya kuomba. Dr. Isaac Lema ambaye ni msaikolojia tiba katika hospitali ya taifa ya Muhimbili amesema zipo tabia za kurithi kutoka kwa wazazi ambazo mtoto anakuwa nazo, lakini tabia hizo ni tofauti na zile za kujifunza. Sheila Mkumba anatuarifu zaidi.
Jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa majiji yanayotajwa kuongoza kuwa na idadi kubwa ya watoto wanaoomba mitaani, hususani katika makutano ya barabara za katikati ya jiji. Licha ya serikali kuendelea kutoa maagizo mbalimbali ya kuwaondoa watoto hao ambao wengi wana umri wa kwenda shule. Azam News imezungumza na msaikolojia tiba kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ambaye anabainisha chanzo cha uwepo wa watoto hao kitaalamu.
Mtoto akiwa kwenye umri wa chini ya miaka 5, ina maana anajifunza na kuona ni kitu cha kawaida kuombaomba. Anapoendelea kukua, zile athari haziachii pale, ya kwamba sasa anaanza kujenga na yeye tabia ya kunini, ya kuombaomba. Aliona mzazi wake anafanya, na yeye sasa anaanza kufanya. Akianza kuifanya ile tabia sasa, ndipo inapomuonyesha kwamba kumbe unaweza ukapata fedha au ukapata unachokiomba kwa njia ile. Kinachotokea ni kwamba ile tabia sasa inaanza kuwa zoelefu. Yeye hatajifunza tena kitu kingine, ina maana naye ataanza kuwa kwenye ile tabia na itakuwa sasa tabia zoelefu ya kwamba amejifunza.
Lakini pia anabainisha namna ambavyo watoto hao wanaweza kuondolewa katika mazingira hayo hatarishi.
Chini ya miaka 5 kuwasaidia inawezekana ikawa bado ni rahisi. Wakishafika umri wa kwenda shule na kwenda shule, yule mtoto kumsaidia sasa lazima tena uanze kumjengea uwezo kidogo kidogo wa kumrejesha katika mazingira yeye kuanza kujifunza tabia nyingine mpya, tabia ya kuona kwamba anaweza kufanikiwa kwa njia za kawaida, kwa maana ya kwenda shule kama watoto wengine. Akishafika umri ule wa balehe, kwa mfano tutaangalia utu wake ambao kwa lugha ya Kiingereza tunasema self esteem. Je, itakuwa imeathirika kwa kiasi gani? Je, ana uwezo wa kufanya maamuzi yake? Kwa hiyo pale tunamsaidia kwanza yeye kujitambua. Akishaweza kujitambua, tunamjengea uwezo wa kujitawala.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema ni miongoni mwa viongozi Waliowahi kutoa kauli za kimikakati ya kuondolewa kwa watoto hao, ambaye anakiri kuwa utekelezaji wa mkakati huo sio rahisi.
Zoezi hili ukiliangalia kwa upande mmoja unaweza kusema ni rahisi, lakini upande mmoja inakuwa ni gumu, kwa sababu lisipofanyika vizuri, lisipofanyika kwa uhakika na umakini, hawa wataendelea kurudi, wataona ni mchezo tu kwamba leo mmetuondoa, kesho mmeturudisha. Hatuwezi tu kuwatumbukiza hawa watoto kwenye mabasi au kwenye magari na kuambia waondoke kama hujawaambia wenzako kwamba nawaleta watu fulani au waathirika fulani ili waweze kuwaweka kule katika maeneo yao. Kwa hiyo sana sasa tunataka tuwakamate wazazi, lakini unakuta mzazi saa zingine anajificha. Ule mtoto ukimkamata kumwambia huyu ni mama yako, anakataa, anasema sio mama yangu, au mama naye anakataa kwa sababu anajua nyinyi ni serikali. Kwa hiyo operation ambayo itakao kuja, naomba nisiseme vigezo.
Mikoa inayotajwa kuwa na idadi kubwa ya watoto wanaoambatana na wazazi wao kuombaomba mtaani ni Dodoma, Iringa na baadhi ya mikoa ya ukanda wa Pwani. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Rais Dr. John Magufuli amemteua Dr. Fidelis Mafumiko kuwa mkemia mkuu wa serikali kuanzia leo. Taarifa iliyotolewa hivi punde na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu imesema Dr. Mafumuko amechukua nafasi ya Profesa Samuel Manyele ambaye amemaliza muda wake. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu Agnes Gerard maarufu Masogange kulipa faini ya shilingi 1,500,000 ama kwenda jela miaka 3 baada ya kutiwa hatiani kwa makosa ya kutumia dawa za kulevya aina ya heroin na oxazepam. Wakili wa utetezi Nehemia Nkoko amesema wamelipa kiasi hicho cha faini na hivyo Agnes yuko huru. Awali akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri amesema ameridhishwa pasi na shaka juu ya ushahidi wa upande wa mashtaka, hasa kwa uthibitisho uliotolewa na mkemia mkuu wa serikali kwamba haja ndogo ya mshtakiwa ilikutwa na chembe chembe za dawa za kulevya.
Na tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Mwanze kufikiria kupunguza bei ya umeme.
Rais Magufuli ataka unafuu katika bei ya umeme, aiagiza Wizara ya Nishati.
Viongozi 7 wa Chadema waachiwa kwa dhamana mahakamani Kisutu.
Hatimaye Spika wa Bunge Job Ndugai arejea nchini baada ya matibabu ya miezi kadhaa India. Na basi, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kwa leo kutoka hapa Azam 2, ukiwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa.
Mimi ni Rose Mrutu.
Tumefurahi sana na kufarijika umekuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii ya habari hadi mwisho. Panapo majaliwa, msikose kuwa nasi tena kesho. Naam, Hashim Ibwe amekushaingia na mengi katika michezo. Simba imeunguruma leo, alamsiki.